Serikali imewekeza trilioni 7 kwa kipande cha Dar es Salaam Morogoro, Morogoro Makutupora. Lakini juzi tu nafikiri mwezi Agosti tarehe 24 tumetangaza tena ujenzi wa kipande kingine cha Isaka Mwanza au Mwanza Isaka, na tunaomba, nafikiri bado tenda haijafungwa. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, wajulisheni wa Tanzania na international community, yeyote anayeona ana uwezo aombe, tenda iko wazi, aombe ili tuweze kushiriki kuendelea kutanua miundombinu ya reli. Na niendelee kusisitiza kwamba kwenye huu ujenzi wa reli wala mtu asikupe tashtiti wala asikupe jakamoyo. Ujenzi huu unajengwa kwa uwazi kabisa. Zabuni zinatangazwa kama ambavyo tumesema, hii ya sasa ambayo iko on ya Isaka Mwanza iko on kwenye tovuti, kwenye magazeti imetangazwa, iko wazi kabisa, anayetaka aombe. Lakini kipande cha Dar es Salaam Morogoro tulitangaza juzi, nimeongea, mmesikia zaidi ya wataalamu au makampuni 40 au 41, si ndio, walijitokeza. Kipande cha Morogoro kuja hapa Dodoma tulipo Ihumwa kwenda Makutupora ya Dodoma ya Singida, Makutupora ya Singida, zaidi ya au takriban makampuni 36 yalijitokeza. Kwa ni tenda za wazi kabisa. Lakini vile vile msipate tashtiti wakati wowote mtu akisema fedha za mradi hazijulikani zinatoka wapi. Fedha za mradi zinapotoka serikalini tumeainisha kwenye bajeti, tumepeleka bungeni, zimeombewa, zimetengwa, serikali inatoa kila certificate za wakandarasi zinapokuwa raised. Ukienda kwenye fungu 2005 kwenye Wizara ya Uchukuzi utaona mtiririko wote wa fedha zilizotengwa tangu tuanze ujenzi wa mradi. Lakini hata tulipokopa kuongezea, si ndio, kuongezea ujenzi wa mradi tulisema tumekopa wapi, zile zitakwenda kwenye nini. Kwa hiyo ziara hii ni ziara nyingine ya kuwathibitishia Watanzania na dunia kwamba tupo tayari kukamilisha ujenzi huu.